Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Jambo la kwanza, napenda kuipongeza serikali ya kaunti kwa kule kusimama kwake kidete na kuhakikisha wameweza kupinga uamuzi wa serikali kuu kwa kule kupandisha bei ya vyakula, bei ya unga, bei ya sukari na bei ya vitu vinginevyo, mfano wa mafuta, kiasi kwamba wako baadhi ya mandugu zetu ambao wana magari lakini wameshindwa kuendesha magari yao na wameyapaki katika sehemu wanaopaki kila siku kwa sababu ya kukosa mafuta. Lakini la kusikitisha zaidi ni kuwa serikali ya kaunti ndio imezidi kutumaliza, kutufuata, waalaikum salam, imezidi kutumaliza. Badala ya kuwa Ruto ametupandishia mafuta, watu wakashindwa kuendesha magari wakayapaki, kisha na serikali ya kaunti ikatufuata kuja kututaka sisi, yani tulipe pesa ya parking sehemu ambazo kuanzia jadi na jadi huwa hatulipii parking kama hizo. Leo labda kuna mzee wetu kuna amesimama kando kule, labda atuambie kuhusu swali hili la
Kawaida siku zote tangu miaka kabla ya uhuru na mpaka kuja uhuru, tangu ulipoanza kuwekwa mita mpaka kumeondolewa mita, mpaka sasa ni watu wafuatwa kwa kupitia njia za simu katika mitaa chini ya majumba yetu, hakuna habari ya kulipa parking. Haya mambo mapya kabisa kwetu tunayaona, hakuna ulimwengu mzima, wala si hapa tu. Katika mitaa ya ndani kama hii yetu Old Town, mtu unapaki gari chini ya nyumba yako, hakuna sheria za kuja kulipishwa parking. Na si leo mambo haya, ni tangu asli na asli. Zamani kulikuwa na mita hapa, tukilipa pesa kwenye mita, haikutiwa mita hata siku moja katika mitaa hii ya ndani huku. Mita ni mabarabarani kwenye main road, barabara kubwa kubwa, lakini katika mitaa ya ndani watu wanakoishi, mtu nyumba yake ni hii, alaza gari yake chini ya nyumba yake, hakuna habari za kulipishwa. Haya mambo mageni kwetu.
Ndugu zangu watazamaji, sijui ni mwanadamu gani mwenye akili yake na mwenye huruma yake ambao atakubaliana na jambo kama hili. Mtu amelala usiku yuwafikiria kesho atawalisha nini watoto wake ili wapate kwenda skuli, vipi nitapata mkate wa kuwapa watoto wangu. Imekuwa leo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.